Basi sawa, kuna time alisikika komediani moja akisema moja kati ya kitu ambacho mimi natamani kukiona kwenye maisha yangu ni kuona ex wangu akifubaa, yani akichaka fulani hivi. Hivyo ndo mimi huwa na enjoy. Lakini imekuwa tofauti kabisa kwa Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz amehusishwa sana hapa ndani. Muonekano mpya wa Zari the Boss Lady umeitikisa kidogo Tanzania na kumekuwa na maneno mengi kiukweli, mtazamaji wangu. Hapa mbele nitakuelekeza baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini hiki kitu kizito ambacho tunakizungumzia sasa hivi hapa, ukimtizama Zari the Boss Lady muonekano wake ambao yuko nao sasa hivi, hizi ndo zile mambo ambazo tunaambiwaga kila siku kwamba moja kati ya kazi nzuri ambazo Mwenyezi Mungu alizifanya ni kumaliza mambo yake yote, alafu akaenda zake kupumzika, akaacha vitu vijiendeshe. Hasa moja kati ya kitu ambacho alikiumba Mwenyezi Mungu na akapumzika ni Zari the Boss Lady. Ukimtizama the way ambavyo amekuwa akionekana, mwanamke ambaye anajua kujitunza. Haya si maneno yangu, ni baadhi ya comment ambazo mimi nimekutana nazo kupitia ukurasa wake mwenyewe The Boss Lady. Amekwea sifa nyingi sana. Sasa kuna dauti ambazo zinaendelea ukipita kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sijajua kama ni misha za wivu au ni namna gani vipi, lakini kwa upande wangu nafikiri ukimtizama Zari the Boss Lady, hata kama ni wewe kijana una ex wako huko ambaye mliachana naye, unampimia pimia fulani hivi, akiwa na mienendo ambayo anaifanya Zari the Boss Lady, kiakili na kisaikolojia, mimi naamini lazima itakunyanyasa tu. Kuna jamaa ameandika kwenye maoni anauliza kwamba hali ya Chibu akitizama hizi vitu anajisikia vipi? Uzuri wa Zari unaongezeka kila siku, yani siku baada ya siku yeye anakuwaga mrembo tu, hazeeki. Lakini kwa taarifa yako, akao ukijua Zari hana miaka 20 hapo unapomuona, imeenda age. Lakini ukimtizama the way ambavyo amekuwa akijitunza. Kuna time ambapo nilisema wako dada zetu mtaani utundu mwingi, sijui ni kwa sababu dada zetu mnaonaga kuzaa sio mchongo, wakati swala ni kujitunza tu. Unaweza ukazaa lakini pia ukajiweka fresh na maisha yakakaa vizuri tu. Mnapenda sana kuchezesha vitu kwenye miili yenu. Sometimes mko ambao mmepata ujauzito mkaweza kufanya vitu ambavyo si fresh na vimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini wale ambao mjapata sawa, hatuwezi kuzungumza sana. Lakini ushauri wangu kwa wale dada zangu ambao mnaonaga kuzaa ni kama kujichosha hivyo. Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi ana watoto watano I think, lakini ukimtizama ni kama bado hata hajazaa. Yaani sawa tu, ndio maana amekuwa kideti na wanaume ambao bado damu inachemka, kwa sababu yeye mwenyewe ukimtizama hatari sana, iko kiuno, shepu na vitu vingine kibao. Aya bwana eh. Sasa kumekuwa na doubt pia, washikaji wanajiuliza sana, watu wanajiuliza kwenye maoni, yuko wapi boyfriend wake ambaye tulikuwa tukimuona siku za hivi karibuni before Zari hata hajaenda Uganda pale katikati, lakini alikuja akaenda akarudi, tukawa bado hatumuoni blaza kaka. Asa inawezekana kuna jini mkatakamba amepita chini hapa, kwa sababu jamaa alikuwa si maarufu kama kina Chibu, tutapata shida kujua nini kimetokea, lakini tunajiuliza mpaka saa hii kwamba ni nini ambacho kimetokea mpaka sasa hivi hatumuoni shemela yetu. Sijui unanielewa mtazamaji wa Gossip Unlocked, shemeji wapi ni wapi mpaka sasa hivi hatuelewi. Hatari sana. Sasa wanafahamu Zari pia. Bwana, mapenzi yako na mambo mengi, yako na ups and down. Lakini moja kati ya kitu ambacho nimekigundua, shemeji yetu huyu wa sasa hivi hata ex wake pia muonekano wake Zari fulani hivi. Sasa hapa Zari unamwashia moto ex wako kwa shemeji yako, ex wa shemeji yetu wa sasa hivi, au moto ni wa Chibu? Kwa sababu hapa pagumu kuelewa. Lakini nimependa, watu wengi mmependezewa na muonekano mpya wa Zari, lakini hii ndo imekuwa ikiwafundisha namna ya kuwa kama Zari. Yaani watu wengi, girls wengi mnatamani kuwa kama Zari the Boss Lady, lakini mpo na vitu vingi vya kujifunza. Ukiachana na mitikasi zake zote, business na hela ambazo yuko nazo, lakini namna ambavyo amekuwa akijitunza, namna ambavyo anajitreat yeye na familia yake imekuwa ikiwavutia watu wengi sana. Kwa leo mimi niseme sina baya kabisa na Zari the Boss Lady. Wewe unafikiri shemeji yetu mpaka sasa hivi atakuwa wapi? Amempiga chini Zari au Zari kampiga yeye chini? Kwa muonekano huu wa Zari anachomoa kweli? Wanasema sometimes bwana usitizame sana nini usipende sana kuvutiwa na housing za nje za simu, inabidi uitumie uone ndani inatumikaje na ina uzuri gani. Kwa hiyo hatujui which is which, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuelewi Shemela yuko wapi, si kwa mapenzi yale ambayo tulikutana nayo pale siku za mwanzo. Mimi nafikiri tuna haja ya kujua pia shemeji yetu amejiweka wapi mpaka sasa hivi. Kwa hili Zari pia tatamani utuambie.
Wapi shemeji? Nikufahamishe tu pia kwamba Gossip Unlocked tuko hapa kwa ajili yako, tutafuatilia kiundani afu tutakufahamisha mpaka saa hii shemeji yetu yuko mitaa gani, na kama penzi limekufa pia lazima tufahamu bwana. Sasa we sikio Zari, kumbe nini? Endelea kuitizama Gossip Unlocked nyumbani kwetu TZA, wananiita Samba. See you next time.